Nakuambia, tunaingia kanisa, si nilikwambia usiambie watu hiyo mwili wa Yesu ni ugali?
Sasa basi na watajua, hata nikikosa kuambia si watajua tu.
Ulikuwa unaambia nini? Si tulikuwa tumepanga tusiwaambie. Sasa hawatakuwa wanakuja kanisa.
So basi sasa hiyo ni kitu gani tunafanya sasa?
Unajua hii kanisa yetu ndio inajiamsha, inajiamsha. Nikakwambia hiyo divai hiyo.
Sasa turungi.
Tunapika turungi.
Divide tupike turungi. Sasa strong tea itasaidia na nini?
Tunapika turungi. Wewe unaenda kuambia ni turungi kwa nini?
Tena katika jina la Yesu.
At least tumefikisha washirika sita. Wewe unataka kuwafukuza? Tulikuwa tunatoa wapi pesa ya kununua divai?
Lakini pastor, si tutafuta pesa tu tununue vitu za maana.
Tulikuwa
Sasa turungi itasaidia na nini?
tutakuwa tunapika ugali.
Na wanajua tu penye inaonja, wanasikia tu penye inaonja ndio wananini.
Hiyo kitu ya chini, hiyo mukuro hiyo ndio tutakuwa tunawapea kama gari.
Pastor.
Na usikuje kuleta maneno yako. Nikisikia ukiambia mshirika mwingine hivyo tutakosana.
Mimi nimeambia tu mama Mwangi.
Hapana, utatoka uende kanisa uhame. Hatutakuwa tunasaidiana na wewe. Hata hiyo neno unapeana sijasikia ikisaidia mtu.
Sawa pastor, nimesikia.
Unakuja aje kuhubiri kwa kanisa?
Lakini ujue kila kitu iko na mwisho, watajua tu.
We, nisikie hiyo mambo tena. Kwanza hiyo mambo unaambia Mama Mwangi hapo. Najua Mama Mwangi? We, tunahusiana na Mama Mwangi sana.
Lakini tuchunge sana pastor. Tuchunge wasijue.
We, usi we.
Sawa sawa.